Kwa hivyo nachukua nafasi hii ni washukuru Watanzania ambao wamefika hapa wakiongozwa na ndugu yetu mtu wa Mungu Elijah ambaye amekuwa wa msaada kwetu sana. Tunaendelea kumkaribisha tena na tena huku Kenya. Amekuwa msaada tangu alipofika hapa, mambo yamebadilika na tunaendelea kumkaribisha tena na tena, na tunaamini ya kwamba ataweza kupata nafasi nyingine ya kurejea hapa nchini Kenya, na tutampangia mikutano mikubwa mikubwa, na najua Mungu atamneemesha kwa hela za kufika hapa. Najua kusafiri kutoka Tanzania mpaka hapa sio kitu rahisi, lakini amejikakamua kabisa na najua Mungu atamsaidia. Kwa hivyo karibu sana tena mtu wa Mungu, na kukaribisha tena na tena ili tuweze kuwa kwa pamoja. Kwa hivyo asante sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wa Eliya ni mwema, yeye ni Mungu anayejibu kwa moto. Salimie jirani yako. Mungu yeye ni mwaminifu kwa kuwa yeye ni Baba. Anasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Huu ndio upendo wa kweli ambao Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, siwaiti tena watumwa, bali nawaita rafiki. Kristo Yesu alitangulia kutupenda, akasema na ninyi mpendane ninyi kwa ninyi, iweni na umoja. Mungu ni mzuri, ninamshukuru kwa ajili ya Kenya, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya maskofu, kwa ajili ya mitume, kwa ajili ya manabii na kwa ajili pia wainjilisti. Mungu amekuwa ni mwaminifu kwa ajili ya timu tuliotoka nayo Tanzania. Mungu amekuwa msaada, tumejifunza kwao na wao wamejifunza kwetu. Mungu yeye ni mwenye nguvu, Mungu yeye ni mwenye uweza, kwa kuwa ni baba wa wote wenye mwili na roho zote ni mali yake. Tuendelee kuombea jirani zetu wa Kenya, wao wakiwa na amani, hata sisi Tanzania tutakuwa tuna amani, kwa kuwa Mungu aliiumba Afrika. Afrika ni moja, tusitenganishwe na chochote, kwa sababu Afrika ni mpango wa Mungu kabisa. Afrika, mimi naipenda Afrika kwa sababu Afrika wana upendo. Naipenda Afrika kwa sababu Afrika ni sehemu yenye amani. Naipenda Afrika kwa sababu Afrika ni sehemu ambayo kwanza tuna mbuga nzuri, wanyama wazuri, maji yetu ni laini, hatuna mambo mengi. Mungu akubariki sana wewe unanitazama. Mungu akubariki sana wewe unanisikiliza. Mungu akutunze, akupe maisha marefu wewe na familia yako, akuweke mbali na kuonewa na nguvu zote za giza, nguvu zote za kichawi, nguvu zote za magonjwa na nguvu zote za umasikini. Zaidi Mungu aliyeziumba mbingu na nchi akutetee, hatimaye tufike mbinguni. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.